Tafuta kuona ndiyo sababu ya kuzilinda macho yako kila siku. Unatafuta kushiba ndiyo sababu ya kula kila siku. Unatafuta kutembea ndiyo sababu ya kuzilinda na kuhifadhi miguu yako. Unatafuta kuwa na maisha mazuri ndiyo sababu ya kutafuta mali na hela kila itwapo leo. Unatafuta kuishi ndio sababu ukiwa mhanga wa ajali utashukuru na kutoa sadaka sana. Hayo yote unayotafuta ni ya mchana na usiku tu, ili kuiridhisha mwili. Ukweli ni huu: tafuta yanayompendeza Mungu. Tafuta kuishibisha roho yako kama mwanga ifaavyo katika macho, chakula kitamu ulapo mdomoni, sauti nzuri ya kile unachotamani kusikia kila wakati, au harufu nzuri ifaayo puani. Maombi, dua na sadaka ni nyenzo kuu sana ya kusogeza karibu na Mungu. Usiwaze kutenda mema, waza jinsi ya kuepuka dhambi na namna zake zote. Hakika hapo wema utajitenda. Kusaidia maskini na wahitaji ni sawa na kumkopesha Mungu, na Mungu ni hakika atakulipa lazima. Ongeza juhudi katika sala, Roho wa Mungu akuongoze. Nani ambaye anavyo unavyohitaji hapa duniani? Kwa kuwa hakuna kitakachoshushwa kutoka mbinguni kama mana kwa wana wa Israel. Ukitaka gari, tayari Mungu aliweka mtu ambaye anakutunzia. Ukitaka hela, ukitaka elimu, ukitaka mke, vyote vipo hapa duniani. Hivyo dumuni katika kumjua Mungu kwa unyenyekevu na upendo. Vyote vya hapa duniani na mbinguni utavipata. Usisahau tumepewa kuchagua baraka na laana. Mungu ni mkamilifu sana na ametukuka sana.